Tena kikao cha kamati kuu, oya we, kikao.
Cha kamati kuu, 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 cha kamati kuu.
Tupo hapa kwenye kikao. Sema kika cha kamati kuu, oya we, kika cha kamati kuu, wewe, kika cha kamati kuu. Ah, Tunda Kasanda.
Ameingia kwenye mtego, yani ameingia kwenye mfumo moja kwa moja. Akawa anajiuliza, jamaa anataka niimbe, nichane, nifanye nini? Nianza kuona kichwa kama kinanesa hivi.
Naona chorus kali.
Chorus kali. Noma sana.
Karibu sana.
Bana, thanks bana.
Mambo yako vipi?
Na fresh nimeenjoy leo.
Naomba unaweza ukaibinua kidogo hivi mic ielekee kwako.
Hivi. Hapo vipi?
Hapo hapo vizuri.
Ameipata.
Karibu mno.
Bana, asante, nimefurahi kufika hapa. Mwanangu ya kwanza nimefika hapa ni radio. Yeah, nimeenjoy na enjoy.
Kwetu ni kwako bwana.
Karibu sana bwana. Ndio maana tunasema hivyo, kwetu ni kwako.
Basi kama ni kweli na enjoy kwa hapa.
Tumesikia kwamba leo hii una mpango wa kutufundisha wote humu tuanze kuchiti.
Yeah.
Kuchiti sio kuchiti, ufundishe.
Ni wewe mwenyewe tu kuamua.
Ni wewe mwenyewe tunaamua kwa sababu kuchiti ni process.
Okay.
Sawa.
Yaani sio ile ni process, unaona bana, njoo fanya hivi, kuna hiki, kuna hiki.
Mdogo mdogo.
Kwa kuchiti ni lazima
Sio kwamba kuna watu lazima uangalie alivyofanya, njia alizopita, unaona okay, na mimi nitumie hizi hizi.
unaweza kufuta njia zako za kuchiti tofauti na za Sogi. Amini hivyo.
Kweli. Kuna mwingine anadanganya yuko mpirani.
Kuna mwingine anadanganya yuko anaangalia mpira. Kuna mwingine yuko mpirani uwanjani, na kuna mwingine yuko kwenye banda la video anaangalia mpira. Na haja
Bwana, kelele sana. Yaani unajua wakati unapiga simu nilikuwa siwezi kushika, kulikuwa kuna kelele sana mpira.
yaani
Kwanza network uwanja wa Taifa natoa wapi?
tusingeelewana.
Alafu kumbe siku hakuna hata mpira wowote.
Yaani una mpira mwingine uwanja mdogo.
Bana.
Mashabiki wawili tu.
Bwana, tuko na TUNDAMAN by the way, ana ngoma yake, yuko na Mr Blue pamoja na Baddest 47, au sio?
Yeah.
Yeah.
Lakini sisi tunajaribu, si hujaja kwenye interview, sisi tumekuja tupige story
Yeah.
Kwanza tumemmisi kwanza.
na kwanza tumekumisi.
Yeah.
Da, hiyo kweli.
Maana ni kama mara mbili tatu hivi nne ambazo nimeshajaribu Tunda kumleta
Yeah.
Kunicheck, yes, vitu vilikuwa tofauti.
hapa, lakini kidogo vitu vilikuwa vijakaa sawa.
Yeah.
So tunapiga story kidogo, lakini pia tutakuja kuizungumza vizuri sana hii ngoma.
Sawa.
Leo hii sisi na wewe, sisi watu tuna vitu ambavyo vinajenga sanaa yetu au vinaweza vikawapa watu wengine hope ya kuwanyanyua au kurekebisha ambapo tunaona kwamba hapa kwa kauli yako inaweza ikarekebisha sanaa yetu iende vizuri.
Ndio. Yes. Yeah. Kuna sana kweli.
Ndio maana tunaitwa the industry. Sasa kuna wasanii tunajua, mimi mwenyewe nikiwemo, tunashabikia sana mpira wa miguu.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Na wewe mwenyewe ukiwemo, wewe unashabikia mpaka watu wanajua wewe.
Yeah.
Mpaka anakera.
Yaani
Yaani mpaka nakera kweli.
Ngoja. Wewe unakereka.
Mimi tu naweza kunikera.
Kwa sababu ni timu yako.
Yeah, of course, yeah. Tuko kwenye lugha moja
Tuko kwa njia moja.
Tena uzuri wa TUNDAMAN kwako wewe ni nje ndani, yani wewe ni timu yako.
Imagine mpaka mbele uje.
Mbele ni timu yako.
Basi umetisha.
Ndio maana ukereki.
Hiyo nje ndani.
Ndio maana ukereki.
Anikeri.
Tunachojaribu kuangalia wasanii kushabikia timu za mipira zinawapunguzia mashabiki, tunaulizana hili swali.
Yeah.
Yeah.
Na kuna faida gani kwa wasanii, yani kutambulika kwamba wewe ni shabiki wa Simba, na kuna hasara gani pia?
Biki.
Yani tunajaribu kuangalia huo huo upande. Tunawajua watu wengi, Stamina ni Yanga, Fobi ni Yanga,
Madi Yanga.
Yeah.
Juma Nature Yanga, Madi Yanga,
Yanga.
Tena Fobi mpaka katoa ngoma juzi amenicheki.
Yeah, katoa.
Irene Uwoya Yanga, yani wapo kina Jimmy Mafufu, Steve Nyerere Yanga, yani wapo Yanga na wapo Simba ambao sisi Simba tukiulizwa watu tunajidai kabisa.
Yes. Yeah.
Kwamba mimi ni Simba.
Yani kuna wasanii ambao tunawatanguliaga mbele kuliko chochote. Yani Simba ni ya kwetu, yani tunaimiliki.
Yeah. Sasa mbona kuna wengine mpaka walikuwa wanatoa matamko wanakanusha kwamba bana mimi upande huo sio kabisa.
Sasa unajua wao
Na ni wasanii wakubwa.
wengine unajua mpira, wengine unajua mpira wamekuja kuupenda miaka hivi karibuni ambapo mpira umeshakuwa nchi hiyo ya oya.
Tunaona kilichomtokea Diamond.
Lakini mtu kama Tunda kacheza pia mpira miguu.
Sana.
Yeah.
Kacheza sana. Yaani hadi alikuwa angekuwa katika level ambazo wengine sasa hivi wapo na wanacheza.
Watu wapo.
So huyu hawezi kuficha upande.
Yes, kabisa. Yeah.
Wengine pia wanasema bana mimi ni timu fulani ili mradi akutane na Simba Day ama siku ya wananchi apate show.
Ili apate show.
Yeah, na mimi nakwambia hivi, ukitaka kujua mpira wa sasa hivi ni mgumu, mtafute dada yoyote, dada yoyote tu ambaye anashabikia Yanga. Mwambie hivi, Yanga imeshinda mechi ya mwisho, kwa nini hajachukua kombe? Akikujibu hilo swali, nakuja kukupa hela.
Kwamba ndio tunafahamu kwamba
YANGA kashinda 1-0. Sasa kombe kachukua mtu mwingine. Yaani mdada
Yaani kwamba jibu wana kwa sababu yes anapenda tu YANGA kama akisikia ameshinda yani.
Naona kashinda pale anashangilia tu.
Sasa mbona kombe hatupewi?
Hapo. Akikujibu hilo swali gumu, kwa sababu watu wengi sana wanapenda mpira kwa sababu ya kufuata mkumbo.
Yeah.
Yaani kizazi sasa hivi
Alafu kama kipindi hichi hivi karibuni hivi da mkumbo umekuwa mwingi sana.
wengi sana. Yeah, kwa unakuta hadi wanaume wengine, kuna mtu kama huyo sema
Bwana Manara, Manara sikama.
Yaani kwa mtu kama msanii anahama hata kupiga dada nne hawezi.
Dula.
Chukua mpira upiga dada nne tu.
Hawezi.
Afike. Sasa mtu kama huyo unaona unafikia hata kama unafikia na amani.
Sasa nakumbuka Dula alisema bana hao Manara kanipoteza. Alikuwa anaenda huko na akaenda tena huko.
Aliniambia nije huku alafu nikaenda huko.
Mwanzo alikuwa Simba kabisa fresh.
Sasa unaona sasa.
Huyo hakuwa Simba huyo.
Mshabiki unapoteza kweli?
Hapana.
Mshabiki unapoteza. Ya, hamna kitu ambacho mtu huwezi kuhama kama timu.
Hapana.
Of course.
Yaani timu hata ukisema nahama leo timu. Sasa mimi hapa nasema nahama timu na mia Mtibwa. Lakini siku Simba ikishinda unajua na chooni nashangilia.
Kuna watu wanasema eti wanamkuta Haji Manara sehemu, YANGA inacheza imefungwa afu anakutwa chooni anachekelea.
Mara nyingi mnasahau.
Anacheka. Anafanyaga hivyo.
Mapenzi hajifichi.
Bana Tunda, kuna namna yoyote ambayo ulipata shida sana kutokana na wewe kuwa shabiki wa Simba?
Yeah. Yeah, shida napataga. Yaani ujue sometimes ujue katika juzi nilipost katika account yangu ya Instagram. Nilipost kuna tofauti kati ya akili na elimu. Yaani vitu hivi viwili hivi.
Kuna watu kibao tu hawana
Tofauti.
Kuna mtu hana elimu lakini ana akili.
elimu ya darasani lakini ana akili kinoma noma.
Kwa hiyo mtu unaweza kuwa na akili kwa huna elimu, na mtu unaweza kuwa na elimu lakini huna akili. Kwa hiyo hivyo vitu viwili hivyo vitofautishe sana. Kwa sababu gani? Mimi kupenda Simba haikufanya eti wewe mshabiki wa YANGA usipende nyimbo zangu. Huo ndio ukosefu wa akili. Kwa sababu kwenye football huwezi kumkoa, basi ungeelewa basi tu naye kwa sababu tunamuona mshabiki wangu.
Yaani dunia nzima tuweze kuwa timu moja.
Timu moja. Alafu basi ungekuwa unichagulia basi tu sasa hivi ukioa oa dada Mzaramo kama mimi. Ukani penda chama kama changu. Haiwezi kuwa sawa. Mapenzi yangu nje ya music.
Yeah.
Ya mimi uyaheshimu sana kama mshabiki wangu wa music.
Yaani kuwa kwenye mapenzi na mpira wa miguu naweza nikasema pia ni kama vyama vya siasa. Yaani haiwezekani Tanzania nzima wote CCM au Tanzania nzima wote Chadema au Tanzania wote TLP.
Haiwezekani.
Ndio maana Mwalimu Nyerere na watu wake akasema jamani, vyama vingi.
Yeah.
Kila mtu achague anachotaka yeye, mambo yaende hivyo.
Taka. Yes. Kwa hiyo mtu nikipenda mimi nawaelimisha kwenye the industry kwamba ukipenda mziki wangu ambao nimeimba tu kwa jamii yangu ya muziki au ulikuwa mshabiki wangu way back. Leo eti kwa sababu Tunda kaimbia Simba leo, mimi Tunda simpendi Tunda kwa sababu kaimbia Simba. Sio kweli. Basi mimi kwa mshikaji wangu sio Madee tena. Au mshikaji wangu mimi sio Juma Nature. Kwa sababu tuko tofauti.
Kisa ni YANGA.
Au tukaenda kwenye show mimi huda haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo mashabiki wa mpira mara nyingi unaona kuna vitu vinatokea kwenye mechi ya YANGA au ya Simba, mtu anavaa jezi ya timu tofauti, wanampiga, wanafanyaje?
Yeah.
That's not a football.
Ule unakuwaga ni ushamba ule.
Ile ndio.
Hauwezi ukauona kwa wenzetu huko nchi zilizoendelea.
Huwezi kukuta.
Eti dabu.
Yaani kwanza sisi kwanza nchi yetu sisi ya amani. Sisi ndio maana tukaita ule mtani. Nini maana mtani?
Sio adui.
Utani, tunataniana, sio adui.
Sio adui. Kwa hiyo football ni tunaenjoy.
Tuna enjoy.
Hata mimi sometimes naenda kwenye show na naweza kusema mashabiki wa Simba na YANGA ni wengi. Katika YANGA huyo wengi, huku Simba wengi. Mashabiki wengi na waimbia, siku nyingine wanashindaga YANGA. Siku nyingine kama unaipenda YANGA je, naimbia YANGA kwa muda ule ambao niko kwenye stage, kwa sababu naamini kwamba mashabiki zangu wako kwenye pande zote mbili.
Yeah.
Sio tu mashabiki wa Simba tu.
Sasa.
Ndio maana nikifika sehemu na kama nimetumwa kuja kuburudisha ni kwa wakati huo, kwa sababu wako jamii zote mbili. Ila kwenye special case ya YANGA sitaweza kuimba.
Yani siku ya wananchi.
Yaani si hiyo siwezi.
Ngoja ngoja hapo tuelewane vizuri. Unajua siku hizo huwa ni siku za maokoto kama ilivyokuwa sikukuu ya Idi au Christmas.
Yeah.
Msanii siku hiyo, yani msanii ambaye hapati show siku hizo, basi huwa una hitilafu, yani wewe msanii bado.
Una taabu kidogo.
Kweli.
Sasa imetokea siku ya wananchi. Engineer Hersi kachukua hela kwa karibu milioni 200.
Kaka hivyo nani?
TUNDAMAN hizi hapa tunaomba uimbe siku ya wananchi.
Kaperform. Siwezi, siwezi.
Hautaimba?
Unaachana milioni 200 utaki au wimbi?
Siwezi. Yaani jue kinacho mimi nishatakiwa yani hizo sehemu ambazo na kibunda nishaekewa mezani. Nikaangalia thamani ambayo Mo ananipa kwa upande wangu. Naona kabisa haingani na hela yoyote ambayo ninaweza kupokea sasa hivi. Unajua hamna kitu kibaya kwamba mshabiki, unajua unaweza ukahama timu lakini ukaona milioni 200 nyingi, lakini kumbe milioni 200 si chochote.
Yeah.
Kwa upande wangu mapenzi ambayo napata kwa Mo ni zaidi ya milioni 200. Kwa sababu ujue mtu kama mimi kumpigia simu Mo muda wote unaotaka na anapokea, naongea kama nini kipo nini hamna, ni kitu kikubwa sana zaidi ya hata ya hela ambayo ipo. Mimi babangu shamba kitu kimoja. Asali tamu lakini dawa. Usimeelewa? Kwamba asali ni tamu lakini dawa. Kwa point kubwa ni kwamba asali ikiwa ndani kwako usiitumie kama vile, kwa sababu tamu unalamba tu, siku mtu utaungua afu utakuta ushaimaliza utakuwa una dawa. Kwa hiyo mimi Mo kwangu ni zaidi ya milioni 200. Kama kweli siku ninahitaji hiyo milioni 200 for serious, kwa Mo naweza kupata. Yaani kama nahitaji hiyo hela kwa sababu ye sababu tu sio naweza kuipata, lakini point kubwa ni kwamba siwezi kuambia tu ni milioni 200, milioni 100, no.
Chap, chap,
Mimi juzi kati gari yangu ilipasuliwa vioo ile mechi ya tunafunga goli 3 na nani?
Na Raja.
Na Raja. Nikapost kwenye Instagram nini, bwana kwa sababu nimepita nini nini, mashabiki sio timu gani? Kwa sababu unaweza ukasema YANGA kumbe kasoa YANGA, unaweza kusema Simba, kumbe Au unaweza kuta Simba wenyewe.
Unaweza kuta Mtibwa.
Wame mind tu, kwa nini tumefungwa? Wewe sio Simba wenyewe, kwa nini tunafungwa? Wakanivunjia kioo cha nyuma. Nikapost tu,
Mbona kwa sababu Tunda huyo akitokaga uwanjani, Simba ikiwa imeshinda anapandaga juu ya gari yake, anaanza kwanza kuimbisha watu wa Simba, wanakaa hapo zaidi ya masaa.
Kabisa.
Sasa na huwa sijawahi kukutana naye Tunda Simba ikiwa imefungwa. Kumbe ndio balaa hilo lilikutokea.
Balaa lilikuta hilo swala. Kwa hiyo nikapost kioo cha gari kimevunjika. Nikaona so case. Nikasema kesho mimi naenda kutengeneza tu gari, sio case. Nikamtuma nikaweka tu status na nikaweka tu status. Kama da jamaa ya ushabiki huu sio nini nini. Mo akasema pole bwana. Pole bwana champion bwana. Nini tena? Nikamwambia bwana hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana pole bwana. Kama kwa bwana kesho utapita pale kwa secretary atakugia hela kidogo
Ukatekeleze.
Nilipita pale ofisini nikakutana na dola ya iko dola 18 kama dola ngapi?
Dola 18.
Milioni 18.
Kama
Milioni 18 kama dola 9,000 hivi. 8 9.
Nikakutana na kile kibunda cha dola 9,000 kwa Mo. Sasa nikamwambia mzee, umenige hii hela nikatengeneza gari au nikanunua gari nyingine?
Mimi ningenunua nyingine.
Maana unajua uzuri kwamba mimi nikikutana na Mo huwa atu nani? Hajui hata gari ninaendesha. Maana tunakutana.
Kwa hiyo hata wakati anakupa ukatengeneza, anajua anaweza kuwa anaenda kutengeneza V8 mzee wangu.
Hajui gari ninaendesha. Hilo lisababisha. Kwa kibunda kile.
Najifunza kitu hapo. Ukikutana na tajiri asijue kila kitu chako.
Usijue kila kitu
Usianze kumpa shida shida.
No, yani mimi Mo na mtoto naye rafiki yangu lakini sijawahi kumuomba yeye.
Mko wachache sana.
Ila unahakikisha kwenye status zako anaona.
Sasa anapitia.
Na ndio maana simu yangu nikimpigia Mo on time anapokea.
Kwa sababu mpelekee matatizo.
Yaani sijawahi kumwambia matatizo, yaani sijawahi kumwambia tatizo. Ndio maana nakwambia hivi. Muda mwingine tunaenda ofisini kwake naenda. Tunapiga story za 2 hours au 1 hour. Tunamaliza pale bana. Nakisema fresh bwana. Haya bwana, kwa heri, kwa heri. Naingia kwenye ndinga na chimba. Sio umeelewa?
Nakuelewa.
Na kuna muda mwingine Simba Day labda zikija zile Simba Day sio nini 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 nini, wote wakinishindwa wale. Kwa sababu ujue mimi naiimbia Simba kwa sababu mapenzi yangu ya Simba. Kwa wakati naingia studio record ngoma ya Simba ni mimi nimependa kuimbia Simba kwa wakati huo. Lakini kwenye event yoyote ya Simba wakimhitaji TUNDAMAN, that's his business. Bila kujali napenda kitu gani, sipendi kitu gani. Mimi naweza kwenda Simba Day nikakaa tu kama vile mwana Simba mwingine tu, nikalipia tiketi ya VIP nikakaa pale naangalia event zinaendeleaje, nini zinaendeleaje. I can, naweza kufanya hivyo. Lakini sio kuperform pale, kuna management yangu itaniuliza.
Bana, hela yetu iko wapi?
Perform nini? Yes.
Mbona tuone chetu hapa?
Kwa hiyo kuperform katika event za Simba ni sio Tunda sasa yule ambaye yule anashabikia, sio Khalid. Mshabiki wa Simba ni Khalid.
Ni Khalid, sio Tunda.
TUNDAMAN ni mfanya biashara, msanii.
Msanii.
Kwa hiyo point kubwa ni kwamba ndio maana sometimes ikifika eneo kwamba watu wamenishindwa pale Simba Sports. Labda nyinyi mpata sababu ya nini? Mwambie ndugu yangu Mohamed anipigie tu simu, there is event pale, unataka ukaperform. Uone kama nitaomba hata 100. Tumeelewa?
Nakuelewa.
Mimi Mo akinipigia simu bwana kuna show Simba Day utakao perform, naenda kuperform bila kuuliza kibunda kimekuwaje wala na management yangu na deal nayo mie.
Hivyo ndio uliingiaga na msalaba ile Simba Day iliyopita.
Yes.
Na jeneza.
Jeneza ile.
Jeneza.
Watu yani katika watu kwenye magrupu ya Simba ambao nipo, TUNDAMAN inaonekana kwamba kwa msimu huu uliopita yeye ndiye aliitia kimavi Simba, yani kwamba ile jeneza eti ndio ulikuja kuizika Simba siku ile.
Sio kweli, kwa sababu kwani Yanga amechukua kombe mara ngapi?
Watu wanasema kwamba yeye ndio uliizika. Ni mara mbili au mara tatu.
Kwa hiyo back to back.
Eh, mara
Mara
Back to back mara mbili.
mbili, mara mbili.
mbili, mara mbili.
Naona haya msimu huu, msimu uliopita sisi management yetu ya Simba nataka tutulie tu. Mimi ndio naongea kila siku, mimi mwana wa football. Mimi bwana football kabisa. Japo tusitaki kuingia deep kwenye swala la Simba, lakini tunatakiwa tuache njia za uongo uongo kwenye kumsajili mchezaji ambaye yuko clear kwenye kucheza. Kwa sababu sasa hivi mashabiki wengi, asilimia nyingi wanajua mpira, asilimia nyingi pia hawajui mpira, lakini watu wanajua kwamba who is the best, huyu ameaushwa. Ukileta mchezaji ambaye hana kiwango cha kuchezea Simba, watu ni kwamba utajificha siku mbili tatu tu ambao wakati kusaini unajificha, lakini sio kwenye pitch. Mpira ni mchezo wa wazi sana bro.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kama Simba tumesajili wachezaji wazuri, lakini sio wa kushindana kwenye mashindano makubwa kabisa. Umeona kabisa kwamba timu kama watani wetu wa Yanga, mtu mmoja tu anaongea na mtu mmoja tu, deal done. Kwa mfano Yanga amtaka Aziz Ki, ni engineer kaenda kuongea na Aziz Ki, mtu huyu deal done.
Mmoja. Wamemaliza deal.
Lakini angalau upande wa Simba mchezaji akaenda kuongea na kamati nzima. Anaanza mwenyekiti, anaanza CEO, anaanza sijui nani. Yani deal inaenda we.
Inazunguka mwisho wake.
Kwa hela inatoka kwa bosi mpaka inafika kwa mchezaji huku kama kuna watu sita au tano wamepita. Lakini mtu akichukua asilimia 10. Kwa hiyo tuache ujanja ujanja. Sasa hivi mpira mchezo wa kibunda tu. Mfano, tulimtaka Adebayo. Tulimpata?
Mkosa.
Hapana.
Tulimtaka sijui Aziz Ki. Tulimpata?
Mkosa.
Kila mchezaji ambaye sisi tunamtaka ambao sio sisi, yani mashabiki wa Simba tunamtaka mchezaji huyu, tunaona huyu hatari huyu. Sababu tunawaona kama Adebayo tumemuona katika mashindano yale alikuwa anaongoza magoli.
Yaliyopita.
Kwa sisi tumemtaka nani yule wa Vipers yule ambaye ameenda China yule?
Yule bwana yule Manzoki.
Manzoki. Tumempata.
Hola, amekuja kwenye kampeni.
Amekuja kwenye kampeni. Sisi tunataka kwenye kampeni sisi. Kwa point kubwa tuache ujanja ujanja katika kumiliki mpira. Alafu pia viela vidogo vidogo, tamaa ya viela vidogo vidogo kwamba kila mchezaji akupewa asilimia sijui ukimsajilia sio akupewa asilimia 3, asilimia 5, asilimia 10. Sio vitu vizuri. Mchezaji ukimsajili aje kufanya kazi, mpe hela yake, afu uone kama kufanyi kazi.
Haya bana, unajua Tunda anaongea ki technique sana.
Ngoja mimi na jambo kidogo. Tunda, narudia tena, yani kwa wasanii ambao wanajulikana ni Simba lialie na hata mashabiki wenyewe wa Simba wanawapenda sana. Top 3 ya wale wasanii humo. Yani hata nikisema top 2 humo.
Eh, kweli.
Namba moja tu ndio sijuagi ni nani, lakini sijui, lakini top 2 humo.
Wao ndio wataamua eh.
Sasa unawatumiaje sasa hao mashabiki kwenye kuuza kazi zako? Tunajua kuna wasanii wa hip hop ambao wenyewe wanatengeneza CD, wakitoa albums unakuta wanatengeneza CD wanauza au ni nini. Sasa unakuta Simba siku ile game kubwa, mashabiki wamejaa kweli kweli. Tunda mtu wao ambao hata leo hii ukisema bwana mimi natoa album na nakuja kuuza mwenyewe uwanjani, watu watanunua.
Eh. Sana.
Wewe unawatumiaje? Au hujafikiria huko?
Ya, nimefikiria, nilikuwa na plan ya kufanya EP ya Simba Sports.
EP.
EP ya nyimbo 7 au 8. Lakini point kubwa ni kwa unajua ili ngoma za Simba zifanye vizuri, ili ufanye vizuri katika yani Ngoma za Simba au ngoma za mpira lazima utoe kipindi ambacho timu yako
Timu yenyewe inafanya vizuri.
Kwa hiyo this time mtu atakuona hauna akili kwamba ukisema na EP ya Simba wakati Simba yenyewe kwanza sasa hivi tunaitafuta. Sio, umeelewa vizuri? Lakini kama tulichukua ubingwa, tunachukua ubingwa, sisi tuko finali, sio nini nini, lakini Simba anatoa EP ya Simba, kila mtu mshabiki wa Simba atamani kusikiliza nini kimeimbwa humo.
Kwa hiyo sasa hivi in short biashara iko upande wa pili.
Ah, sasa kwa upande wao sijui wenyewe kama wanafanya biashara au wafanye.
So, unaona Nenga.
Nazungumzia Ndio maana huyu kaniulizia mimi. Sasa ujue upande wa pili hawana mtu kama mimi. Mtu ambaye stable ni kama mimi.
Sasa hivi tunawatengeneza kina Marioo, unajua.
So stable. Mimi nakwambia hivi.
Yaani Tunda, Simba haijawahi kucheza game ikashinda au upande wa pili ukazingua, Tunda usipite kwenye status yake ukakuta kuna wimbo
Akafanya jambo.
Na Huyo Marioo unaweza kushangaa akiposti kitu cha Yanga leo, asiposti kitu cha Yanga mpaka siku ya event ya Yanga ambayo inakuja.
anaimba.
Ukimchunguza Tunda yani
Kwani kwamba watu kwamba wako pale kwa ajili ya mchongo fulani wa kutengeneza mazingira.
Yani lakini Tunda unaweza kushangaa kati ya Simba
Na JKT Ruvu.
JKT Ruvu.
Umo. Una jambo lako.
Tunda yuko pale anaangalia mpira. Watu kupiga picha kwa interviews nini nini, Tunda yuko uwanjani nini nini. Wewe niambie mimi mechi gani ambayo ya Yanga kacheza na mtu wa ndani yoyote. Prisons nini nini, msanii kwa mkuta yuko kule.
Hamna.
Why?
Inabidi ifike kipindi mpo hata waulizwe kikosi hapo. Kwa mfano hii show Ikulu juzi. Nenga bana njoo hapa tutaje first 11 ya Yanga.
Na nikupa sana milioni. Kwanza hapo ndo
watu wanamjua Mayele.
Kwanza mtu anatoka mama Mayele anacheza namba ngapi, mtu anaweza kumwa sikutajie. Yaani sio huyu Mayele anamjua huyo. Mwambie anacheza namba ngapi?
Unabeba na Marioo tulia.
Simfungaji.
Mayele ana magoli mangapi sasa hivi msimu huu?
Bwana wewe.
Tukijua. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mimi upande wa pili ukinichukua wasanii 10 upande wa pili hawezi kustand na mimi kwa upande wangu mimi. Mimi sasa Simba ikifanya vibaya najua tatizo liko wapi. Hata mimi ndio maana sasa nadhani kana mo tunaongea vitu ambavyo mpira kabisa. Toka mimi tulishakaa kumzungumzia yule Mugalu. Nikamwambia Mugalu sio striker mbaya. Ila Mugalu type ya Mugalu anayocheza sio African soccer. Kwa sababu striker kibongo, yani striker ambaye anataka kucheza Simba Yanga ni striker ambaye anamlazimisha beki kufanya makosa. Ndio maana Mayele kama leo tunamuona mzuri. Sababu Mayele akipata mpira hivi beki si yuko hapa, atakujaribu ya kwanza utamzuia, atakujaribu ya pili atapita tu, kwa akipita moja chuma. Kwa hiyo za Ulaya unakuta type ya yani soka ya Ulaya, mtu akiona mtu watu wawili mbele anatani, anatoa pasi pembeni, anatoa pasi pembeni, mpaka apate gap, mtu apitisha kwenye ile pitisha na kufunga. Lakini striker wa kibongo, yani striker wa Afrika anatakiwa alazimishe beki kufanya makosa. Kwa sababu mabeki wa kibongo wengi wana makosa mengi. Ukimtoa Inonga. Kwani uongo? Tumefungwa timu ya taifa, kuna goli moja tumefungwa nini, wamefungwa Yanga nafikiri na Al Hilal ile. Kuna beki wao aliteleza hivi alidondoka. Mabeki wa Tanzania, yaani mabeki wa Afrika wengi wanaongoza kufanya makosa. Ila mabeki wenzetu huko labda Maguire pekee.
Usimtaje maana
Anaweza akaja.
Anaweza akaendelea kubaki ile timu akamwambia aondoke.
Sio, unaelewa? Kwa ukipata striker ambalo linalazimisha. Yaani ukipata mpira nipeni tu. Ah, chukua watu wawili, nileteeni, mimi nawaweza. Hilo ndio striker. Watu pate striker namna hiyo. Wewe angalia mfano ule Baleke. Baleke ni kwamba ni mpeni tu, mpeni. Ataweka tu pale kwenye ndio striker sisi tunataka kama hivyo.
Lakini sio ili mradi tu.
Ah, so striker tena eti kuna watu wawili mbele, anatani nyuma na ah, sasa mnafunga saa ngapi?
Mpwa, kipindi chenu nyinyi ndio mlikuwa mna ushabiki na timu za mpira. Mlikuwa mnatamani sana kufanya kitu, lakini sikuwahi kuona movement kama hizi za kipindi cha hivi karibuni ya wasanii. Tuliona Harmonize mpaka alitoa ngoma siku ya Yanga ka perform pale, bonge moja la performance. Same as well kwa Diamond pia aliingia na helicopter pale, unajua. Ni movement ambazo tunaziona sana kwenye kipindi cha hivi karibuni, lakini enzi zenu nyinyi Mpwa, nafahamu wengine mpaka mlikuwa mnajifungia ndani mnalia kabisa timu zikiwa zimefungwa. Lakini hamkuwahi kufanya kitu cha aina yoyote. Ni kwa nini kipindi hiki?
Anko, kabla ya jibu hilo, mimi ndo msanii wa kwanza kuimbia club hapa Tanzania.
Wa kwanza.
Kabla nyimbo yangu mimi ya Simba, nitajie nyimbo yote ambayo mtu kaisifia Simba au Yanga.
Zaidi ile oh kidedea, si unatoka unaitumia ile.
Ah, Kidedea ile si Ah, ile Kidedea ni nyimbo ambayo watu wale Vigoma vya mtaani.
ambayo inajulikana ya Simba. Of course, ni mtaani vigoma. Kuna watu walikuwa wanaitiaga pia kwenye nyimbo.
Yaani msanii mkubwa ambaye amefanya special song ya timu fulani.
Hakuna.
Kabla ya mimi niambie nani amefanya.
Hamna.
Kwa mimi ndo hii ni uthubutu kwa sababu watu kibao walikuwa wanahisi kwamba nitagawa mashabiki. Nikiimbia Simba nitagawa mashabiki. Na mimi hata nilivyotoa nyimbo yangu ya kwanza ya Simba, nilitoa kipindi kile ambacho turudisha goli kwa kama miaka 5 nyuma. Turudisha goli tuka goli 2.
Yeah, Simba ile ambayo Simba ambayo ilikuwa na watoto watoto ile.
Kumbuka, tukachomoa. Watoto, tukachomoa
Mpaka mapumziko Yanga wanaongoza 2-0.
Alafu zikaja zikachomolewa.
Nikaja kutoa ile goma. Si ndio? Na nikapata comments nyingi sana za watu wasema unagawa mashabiki, unagawa mashabiki. Mimi sikumjibu hata mtu mmoja, sikujibu. Utagawa mashabiki, utagawa mashabiki. Kaja Nasibu kaja kuimba, Nandy kaja kuimba, sijui Marioo kaja kuimba, sijui kaja kuimba. Kama sasa jibu lake sasa ndo mnalo sasa hivi. Ili kwenye industry ya music kuna muda mwingine au kwenye entertainment kuna vingine lazima uthubutu kuvifanya. Hata biashara. Ukiwa unaiogopa biashara kuifanya hautoifanya kabisa. Lakini thubutu kufanya, upate hasara afu uone. Wewe utakuwa mfanya biashara wa kwanza au utakuwa mfanya biashara ambaye una hasira nyingi kuliko mfanya biashara mwingine yoyote. Sababu kila biashara ina faida na hasara, lakini huwezi kujua faida na hasara ukiwa uko nje ya game.
Sasa Mpwa, Diamond tunamweka shabiki wa timu gani sasa hivi?
Sasa hivi yule ni kuna muda kuna muda yani sielewi.
Sio shabiki.
Yani yule labda tumwache na timu ya taifa. Yani kama juzi tulivyokuwa tunasema uzalendo ni kushangilia Miss Tanzania na timu ya taifa.
Kwa sababu ngoma ya Yanga hana, ana ngoma ya Simba. Mpaka sasa hivi ukiingia ukiona pale ana hiyo.
Diamond yes, alikuwa anavutiwa na Simba kwa sababu ya Manara. Tunamtoa huko. Unaelewa sijui. Mimi zamani utotoni. Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo familia nzima ilikuwa ni Simba, ni baba yetu ile usipokuwa Simba huli.
Yeah.
Ni Simba, ni Liverpool babangu alikuwa. Lakini mimi wakati nimepata tu akili nikasema mimi ni Manchester United.
Yeah.
Lakini Simba yani nilianza kuona kale karoho yani kwamba kwa nini hawa kila siku washinde wao tu? Mimi timu yenu naama bwana. Uliza pamoja na uhaya wangu mimi nikachagua Majimaji ya Songea. Watu wakanitania ni kama mwezi hivi. Majimaji mimi najifanya mimi Majimaji ya Songea na yenyewe ilikuwa iko ligi kuu. Lakini kilichokuja kutokea bado ule mwezi nikaona ujinga, nikarudi zangu Simba nikatulia. Hiyo ni by then miaka hiyo, miaka ya 80 huko. Mwaka 93 ambao Simba imecheza finali CAF. Mimi niko uwanja wa Uhuru ule. Tulikuwa kuna senyenge, unajua acha majukwaa kwa sababu majukwaa walikuwa na watu wachache, afu wale watu wazima wazima.
Shamba la bibi hilo.
Shamba la bibi. Kwa hiyo sisi madogo tulikuwa tunaenda kusimama kwenye zile kama senyenge na nini, unasimama pale mpaka game inaisha. Umenielewa sijui? Niko mle uwanjani. Zamani ilikuwa ndio kama Tunda alivyojibu. Yaani zamani ilikuwa unasema da, mimi nikitini watu wakinijua mimi ni Simba kabisa hadi kwa kuimba hivi mimi nitagawa. Lakini nilichokuja kukiona ni mindset ya mtu. Mshabiki kama kweli shabiki ana elimu kubwa kichwani, hawezi kushangaa Sogi mimi kuwa Simba kama yeye ni Yanga.
Kabisa.
Lakini sasa si mnajua nature ya mashabiki.
Na ndio maana mimi nyumbani kwangu mimi na watoto watatu. Wa kwanza simuelewagi, yani wa kwanza huwa ni kama ana act ya pendi pendi mipira na ni mkubwa. Wa pili yeye anasema yeye ni Yanga. Yuko darasa la 4. Na ndio kipenzi changu, yani watoto wanajua kipenzi changu. Afu muda ule wa mechi ya Yanga anaanza kukwambia Mayele leo dada atascore. Afu kweli Mayele anafunga. Anakuja anaanza pole dada, najua umechukia. Juzi nikaa naambia mama yake mimi nitaanza kumbadilisha taratibu mama yangu. Mwache achague anachopenda. Sasa mdogo wao mwisho ambaye ni wa kiume, yeye wakati dada yake akiwa ananiletea mitikasi ya Yanga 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 Yanga, anaambia yeye hakuna timu kama Simba yeye.
Tulia hapo hapo.
Yaani yeye kachagua upande, yeye ni Simba. So wabongo inabidi kweli kama alivyosema Tunda. Tunatakiwa tuheshimu hawa wasanii pia ni binadamu.
Yeah.
Yes.
Yaani usitake eti kwa sababu wewe unapenda mwanamke mnene basi Tanzania nzima tupenda wanawake wanene.
Sawa.
Wewe mbamba waende wapi?
Jamani, tunaenda kwenye break fupi. Kumbuka kwamba tuko na Helabet.
Yeah.
Na nimekusanua tu saa 4 kamili kuna pesa yetu.
Why?
Iko Jamhuri ya Watu wa Czech.
Ndio.
Finali ya Europa Conference League kati ya Fiorentina inacheza na West Ham.
United.
Mimi nimesema mazima kabisa nampa Fiorentina kwa sababu wa Italy msimu huu ni kama umekuwa wa moto. Finali zote tatu za Ulaya Wamo.
wamo.
Yaani kote wamo. Kwa hiyo leo hii pia naona wakishinda. Lakini kwa sasa hivi break fupi, piga hela yako na Helabet kupitia www.helabet.co.tz.
Right here.
Ladies and gentlemen.
Ni kweli kila taarifa uliyosikia unaweza kuiamini, ni kutokana tu na jinsi ilivyokufikia. Lakini 92.5 Mjini FM ndio wakali wa kukusogezea taarifa kila siku. Endelea kutusikiliza.
Ebane, unasikiliza The Industry, Soggy Doggy na Da Boy, kwetu ni kwako.
Ni kwako, kwetu ni kwako, kwetu ni kwako. Ebana, tuko na TUNDAMAN, Badman huyo hapa.
Yeah, na tuko live YouTube, unaweza ukatuangalia kupitia YouTube channel ya Mjini FM.
Tuko live YouTube.
Lakini wewe mkazi wa Fuoni ama Forodhani ama Mwanakwerekwe ama Kiembe Samaki Zanzibar, unatusikiliza kupitia 92.5 Mjini FM. Alafu oya, mimi najivunia ile nafasi ya pili ambayo tulikuwa tunaambia sisi Zanzibar, nafasi ya pili, nafasi ya pili. Babu, tunaelekea ya kwanza.
Tunaenda kuwa ya kwanza.
Yeah, na tunaelekea kwanza kwa sababu tuna watu wengi wanatusikiliza.
Kabisa.
Mfano G Warawara pande za Zanzibar anajiita hivyo. Yuko zake Zenji, anatusikiliza vizuri tu.
Yeah, anasikiliza. Nice, yo.
Sio? Tuko na TUNDAMAN. TUNDAMAN bana, una ngoma inaitwa Njoo Tuchiti.
Yes. Yeah.
Njoo Tuchiti.
Lazima ushtuke kidogo.
Bwana, lazima kidogo hapo watu na nani. Nishasikiliza mara mbili tatu. By the way, leo nimeisikiza mara mbili kupitia Mjini FM.
Kabisa. Kwamba mchongo tayari ushaondoka nao mjini.
Kwenye saa 8 pale, kwenye mixing za DJ nikasikia, alafu nimesikia pia kwenye roundabout.
Yeah.
So hii leo hii hapa itakuwa ni mara ya tatu.
Kabisa.
Sijui kwa DN naye akirudi baadaye inawezekana ikawa ni mara ya 4.
Na DN anavyopenda mambo ya kuchiti chiti.
Anaweza kujikuta yuko humo humo. Bwana, idea ilikuwa ni nini na why Mr. Blue? Maana Mr. Blue naona ni mtu wa miaka yako labda na kabla ya kwako.
Yes.
Lakini baadaye tunamuita ni mpya.
Yeah.
Kwa nini uliamua kufanya hii ngoma kwanza na watu?
Nilijaribu kushare idea na mtu ambaye ameoa pia. Kwa Mr. Blue kati ya miongoni na watu kama mimi vitu. Hii cheat iko kwenye upande wetu na kumewekaje. Nimemchukua Baddest kwa sababu Baddest ni hajaoa nini, ni msela tu. Kwa upande wake pia atazungumzaje, lakini kitu kikubwa nimegundua kabisa kwenye maisha tunaoishi sasa hivi, asilimia 90 ni cheating.
Asilimia 90 watu wana cheat.
Cheating.
Oya.
Kwa makini hizo takwimu.
Ndio maana leo hii YouTube tu tuliwaambia leo tuna cheat. Tunaendelea kucheat.
Unajua kwa sababu gani? Zamani ilikuwa miaka ya nyuma ile. Wewe unasema miaka ya nyuma nafikiri sio kidogo anajua vizuri kuliko
Yeah.
Miaka ya nyuma ilikuwa yani mwanaume yani kuoa yani mzee au mtu mzima kuoa wanawake watatu wanne ni kitu cha kawaida.
Easy.
Na pia mwanamke yani mama anaambia bwana mimi naenda kuoa, fresh kaoe tu, yani ilikuwa ile very easy yani. Kwa hiyo ni mtu wa zamani kucheat yeye alikuwa mwenyewe tu uamue bwana. Naamua tu, lakini unaweza kuoa wanawake watatu wanne. This time angalia ndoa nyingi za miaka 10 hii iliyoisha au 5 nne. Ukimwambia mwanamke anaenda kuoa mwanamke mwingine Bila kujali dini, bila kujali nini.
ni ugomvi.
Yaani ni tatizo. Kwa hiyo mtu anaona kwa nini kifanya research naona kabisa bwana mwanangu anikuuliza mwanangu ushakucheat? Jibu ni ndio. Yaani labda kwenye mic
Asianze kuogopa ogopa kwamba
kwenye mic atasema sio bwana mimi sijawahi kucheat, lakini kiuhalisia mwenyewe anajua moyoni kwamba ndio. Kwa hiyo nimeona kile kimoja mtu umeshawahi kucheat ndio.
Ndio.
Ya kucheat ndio. Ya kucheat ndio. Mwenye ndoa ashawahi kucheat ndio. Kucheat ndio. Nikaona basi ndio. Ndio kitu. Idea ndio hapo.
Watu wana cheat sana.
Bwana, watu wana cheat kinoma noma.
Yeah.
So ukaamua kufanya, na producer wa hii ngoma ni nani?
Producer beat alifanya mdogo wangu fulani anaitwa Chipaka, ambaye amefanya na beat ya Badman pia.
Yeah. Fundi sana.
Yeah, mixing amefanya Mafia. Yeah. Na video nisha shoot, video amefanya Msafiri.
Kwetu studio.
Okay.
Kwa hiyo video nafikiri muda wote from now nitawajulisha ndugu zangu ili muweze kuwajulisha jamii kama bwana lini chupa linatoka.
Jambo limefanya vipi? Mpwa hapo hapo mimi nafahamu kwamba Tunda ni mwandishi mzuri sana. Na pia amewahi kuandikia watu wengi na migoma ikaenda mjini ikawa hatari sana.
Manini, magoma.
Yeah.
Yes, man.
Unafikiri thamani ya waandishi wa music wanayopatiwa inafaa? Yeah, wana deserve kupata hiyo thamani?
I deserve. Mimi Kontawa amenicholea hii nyimbo ya pili. Kontawa amenicholea Badman. Kontawa amenicholea Njoo Tuchiti.
Okay.
Hii ni exclusive, sijaisikia sehemu.
Ya kusikia. Mimi Njoo Tuchiti amenicholea Kontawa yote upande wangu.
Kontawa.
Ila Baddest na Mr Blue
wenyewe wamalizana nao.
Lakini verse yangu ambayo niliwatumia kina Baddest na Mr Blue ilikuwa ni verse ambayo Kontawa
amechora.
Naamini kwenye maandishi ya mtu kwa sababu mimi pia naandika sana. Na this time unajua, this time industry ya music ilivyo, sio ile industry ya music ambayo sisi Sasa hivi kuna generation nyingine ambayo naweza naweza kuambia Sogi hapa andike nyimbo ya generation ya sasa hivi kichwa kaa kigumu.
ya sisi huko. Wana vimaneno vyao, wana nini.
Ndio maana kwenye Badman nilikuwa nasikia pale kwamba mimi kwangu mwanamke bora anatokea Kimboka. Nikasema Mungu wangu.
Hata ni Kimboka sijui, sijai kwenda.
Sasa Kimboka by night.
Sasa unaona hapo ulivyo. Hapo kidogo dogo alijiongeza sana.
Yeah.
Kwa sababu Kimboka, mtoto wa sasa hivi kupajua Kimboka Huwezi.
Ni mtiti.
Kwa sababu Kimboka ni Buguruni.
Ndani kwenye
Ni pale pale barabarani tu.
Ni barabarani.
Sasa ndio.
Ni sehemu ambapo
Mtu kama wewe Sogi una sababu sasa hivi wewe generation yako ni watu madingi sasa hivi.
Yeah, ni madingi.
Au sio na watu na familia zao nini nini. Kimboka unaijulia wapi?
Naijua kwa sababu ya historia.
Historia.
Yeah.
Lakini unataka ukaambiwa Kimboka iko vipi kwa picha wewe sasa hivi huwezi kuiona.
Sasa hivi siwezi kuiona.
Lakini mtu kama
Sema mpo juzi nimepita pale mkutani hadi walemavu wako pale.
Unaona sasa.
Wanasikiliza.
Mimi naamini. Mtu kama Kontawa. Mtu kama Kontawa ubongo wake upo very clean. Yaani hauwazi, mimi sasa hivi nawaza mabiashara imeendaje, nawaza familia yangu imeendaje, mtoto ada nalipia mtoto mmoja ni zaidi ya milioni 2,500,000, mtoto mmoja watu watatu, shilingi ngapi? 7 hiyo. Ujumbe leo? Mara kodi sio manini. Kwa hiyo unajikuta kichwa chako kufanya, ndio maana nimegundua wasanii wengi sana ambao sisi tuko tumeanza nao ambao hawaamini kwenye swala la kuandikiwa, hautomsikia.
Kweli.
Yeah. Kwa sababu anakwama.
Yaani lazima afanye kitu ambacho huo hutokifeel. Kwa sababu sisi unajua kitu ambacho kiandika lazima nawe pia ufeel.
Yeah.
Si ndio mwanangu? Kwa yeye ukiandikiwa na Kontawa, Kontawa ana feel ile kwa sababu generation yake. Kwa hiyo ikija kwangu mimi naivaa ile feeling ya Kontawa na naingiza. Sio mwanangu, unaelewa?
Naelewa.
Kwa point kubwa sasa hivi tukubali sisi ma legend kuandikiwa na watoto ambao unamwamini kwenye maandishi. Alafu ngoma zako zingine fanya Lakini zile ambazo hii akuja nimwamini tena ngoma mbili.
mwenyewe.
Fanya. Mimi Kontawa nimemwamini na amefanya ngoma ya kwanza kwa Badman na hii Njoo Tuchiti.
Mambo yanaenda.
Unakumbuka kuna msanii pia wa kike alikuja? No, ni nani yule?
Ni Genevieve.
Genevieve. Kontawa akachora. Ni muda wote tunaongea. Mazoezi yanaendelea.
Neno hilo. Muda huu.
Muda huu.
Sisi tuko hapa.
Kuna watu kibao kwenye mtana na cheat sheet.
Noma sana uko unaambiwa.
Noma mno.
Sana.
Tuna dakika 3.
Of course.
Tuna dakika 3. Njoo Tuchiti inapatikana kwenye digital platform zote za Tunda.
Yes.
Na video kama alivyosema kwamba inatoka hivi karibuni. Lakini leo hii tulikuwa tukizungumza faida na hasara ambazo wanaweza kuwa wanazipata wasanii kwa kuonyesha mapenzi yao kwenye Timu fulani.
timu fulani.
Yeah.
Sasa zile ulisema kuhusiana na akitokea mdada akasema sijui ni nini kuhusu Yanga. Sikia hii hapa. Naomba ni sauti, simjui lakini naweka na sauti yake. Daboy, mwambie Tunda nikiwa kama dada wa Yanga Hadija toka Goms.
Ndio.
Hatujachukua kombe kwa sababu ya kanuni.
Sasa unaona? Na hiyo kanuni.
Ukimuuliza kanuni.
Namwambia. Na hiyo kanuni ndio imefanya mpaka Yanga ameshiriki hayo mashindano.
Okay.
Kwa sababu YANGA alikuwa kwenye klabu bingwa.
Akatolewa.
Akafungwa, akatoka, akamdrop. Kanuni ndio ilifika Shirikisho.
Kwenye shirikisho.
Lakini kuna watu ambao wanashiriki shirikisho walikuwepo. Kwa nini mtu akifungwa kwa huko kwa kanuni imetumika? Kwa hiyo kanuni ndio ilinyima YANGA kombe. Kwa hiyo asilalamikie kanuni. Awe mpole. Bwana Khadija.
Hadija Gongo la Mboto.
Gomsi huyo.
Khadija Gongo la Mboto, kuwa mpole mama.
Huyu anasema mkubwa Sogi, ile mechi YANGA walikuwa wanaongoza 3-0 kipindi cha kwanza. Anaitwa Fake Master huyu hapa kutoka Tabata Magengeni.
Yeah.
Sawa.
Tunda anasema yeye ndio msanii wa kwanza kutunga wimbo wa kuamsha timu. Hapana.
Nani?
Bana, umemsahau Pepe Kalle. Ah, sasa Pepe Kalle ni Tanzania.
Mwambie Tanzania baba.
Huyu anaitwa Mabusa. Mabusa huyu hapa.
Mabusa. Tanzania. Pepe Kalle ni Mkongo.
Tanzania, achana na Pepe Kalle. Pepe Kalle, YANGA Afrika, YANGA umoja wa mataifa. Yani ile ngoma ilikuwa inanikera mimi jamani enzi hizo. Kwa kisikiza nasema
Tunda, ukipata chance ya kubadilisha kitu pale Simba ungeanza na kipi?
Uongozi.
Uongozi.
Ambao uongozi wa kamati ya usajili. Tupate watu ambao wako real.
Fumua fumua.
Fumua. Yaani mtu anatakiwa mtu kusajiliwa timu ya Simba anatakiwa apitie kwa mtu mmoja tu. Yaani uongozi mzima wa Simba wamkabidhi mtu kibunda, bwana wewe ndio katusajilie watu.
Yeah.
Wamtafute mtu ambaye ana professional hiyo. Yeye ana scout tu. Ukiwa anajua lakini sisi mlolongo inakuwa mirefu kiasi kwamba hadi mchezaji mwenyewe anachoka, apigwa simu na huyu, apigwa simu na huyu, apigwa simu na huyu, apigwa simu mpaka wanasoma mchongo tena.
Sasa
Mtu mmoja tu kadiri na mchezaji mmoja amezana na kiutu uzima.
Inasemekana Tunda unamiliki bastola.
Yes.
Na ulivyo na hasira hivi.
Mimi sina hasira. Tangu 2011 mimi namiliki bastola hadi leo.
Ambao umefuata protocol kabisa, ni fresh.
Zote.
Ndio maana inabidi hadi hapa, ndio maana anasema.
Nakwambia tangu 2011. Yaani mtoto tu stari gharama hadi leo ni miaka mingapi?
Big sana.
Zaidi ya 10 na kitu.
Yeah.
Hivi.
Ni factor zipi zilifanya ukachukua bastola kumiliki nayo?
Mimi nilikuwa na kama ni mweka hazina wa Tip Top Connection. Nilikuwa na kipindi kile unajua kushika milioni 40 50 hela nyingi.
Of course.
Nilikuwa marehemu Abdu Bongo alikuwa ananiamini mimi nikae nazo. Kwa kuna kipindi nilipata matatizo na zile hela. Hawajazichukua lakini ilikuwa nusu wachukua. Sio, umeelewa? Yaani nilipigwa sana lakini sikusema hela ziko wapi, lakini yani mpaka nikaona sasa hii nahitaji kumiliki kitu ambacho kinaweza kunifanyia kama self defense. Lakini na miaka mingi nimejimiliki, sina hasira, sinywi pombe, sivuti chochote, kwa hiyo nilikuwa mtu fulani hivi ambaye ni decent.
Bana salama kabisa. Unaweza kukuta iko nayo chuma hapa, iko loaded. Si chiti leo.
Bwana, sisi tunaelekea kumaliza. Ushikaji wako na Alikiba vipi?
Alikiba still ni mshikaji wangu na juzi nilikuwa naye hapo, piga piga story mbili tatu. Ni bado mshikaji wangu. Japo kuna sehemu tulikwazana kidogo katikati hapo nyuma, lakini this time tuko okay. Tunapigiana simu.
Ni mambo ya muziki, mambo ya muziki.
Ni mambo ya muziki. Tukiwa marafiki lazima kuna vitu vitatokea tu. Lakini kwa sababu yule ni familia yangu, ndugu yangu, simu zinaendelea kupigana na tuko katika
Bwana mpo, unajua Tunda ndo msanii pekee Tanzania ambaye aliwakutanisha Diamond na Alikiba kwenye video.
Kwenye
Bwana huyu anatakiwa ajengewe mnara. Mimi nawaambia
basi tu.
Huyu anasema anaitwa Mr. TZ, San TZ, TundaMan legendary, heshima sana kwako my brother.
Yeah.
Pamoja.
Mshawishi mkubwa sana katika muziki wangu na wasanii wenzangu wengi nchini na kimataifa. Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Thanks, bro. Inshallah.
Ubwa mdogo yuko zake Marekani, Washington DC.
Yeah, Mr.
Andika kupitia YouTube.
San.
Unaona tulivyokuwa na akili ya.
Yeah.
Kwa ile siku Alikiba na Diamond wanakutana, nani ambaye alitoa wazo la kuwakutanisha jamaa?
Ile nizungumza na kaka sawa, tuna muda.
Yeah.
Yaani ni kwamba Alikiba alikuwa yumo katika ile nyimbo. Alifanya intro katika ile nyimbo.
Yeah.
Lakini Diamond aliniomba mimi kwamba nataka niwepo katika hii nyimbo. Kwa hiyo
Kuwapia tu.
Lakini hadi ile suti aliyoshonesha ile ni kwa sababu ya ile video. Na Adam Juma itakumtoa ujue. Ngambia Adam Juma nimekulipa wewe. Asipotokea huyo mtoto huyo katika hii video, mimi naye tunagombana. Akawepo. Sasa tumtafute pinga kama ile tingisha kama imeisha naiweza huyo. Ndio tingisha kama imeisha katika
Bado unatamani hizi rivals zinatokea kwenye game yetu ziishe kabisa, watu warudi kama zamani?
Yani mimi sidhani kama hivyo vitu vinajenga. Kwa sababu gani nikwambie, mimi naona kwa mtu kama Bad Boy anaimba nyimbo ya underground ambayo katoka juzi kati kwenye show yake kubwa, kumappreciate kwamba kuna mdogo yuko hivi na hivi na hivi na hivi, tukapendane. Bwana Wanapendana, sasa wanafika mbali. Upendo, ukimwombea mwenzako kizuri, Mwenyezi Mungu anaanza kukupa wewe kizuri na wewe unampa. Ukimwombea kitu kibaya, Mwenyezi Mungu anaanza kukupa wewe kibaya, afu anampa na huyu mwingine kibaya. Kwa hiyo na huyu anampa kizuri. Kwa point kubwa tusiombeane mabaya, why is beef beef? Haya maisha tunaishi. Wangapi tuko tunaishi na sasa hivi hawapo tena duniani. Tunataka tuishi kwa peace kwa sababu kuna leo na kesho pia. Ugomvi huu sio sehemu yake. Yes.
Bwana, mjadala wetu tunaufunga.
Leo nimepata sana.
Tunaufunga kihivi kwamba Watanzania tujifunze kuheshimu kitu ambacho anakipenda mtu mwingine.
Of course.
Haiwezekani kwamba eti hata kama ni baba wa familia, wewe unapendaga kula ugali usiku, watu wote wale ugali usiku.
basi
Yaani huo mfano ni mfano tosha.
Kabisa.
Baada ya hapo ndio hivyo hivyo iwe kwenye siasa, kwenye muziki, kwenye kila kitu. Yaani haiwezekani wewe bwana Daboy unapenda kuvaa kanzu, basi utake mimi na mimi nivae kanzu muda wote. Wewe hicho unachokipenda nikiheshimu na mimi ninachokipenda.
Eti kuna muda mzee wangu kwa remind mimi kwa sababu ya eti mimi sipendi ugali. Afu mzee wewe mzee.
Mimi ugali sipendi.
Mimi mwenyewe. Jamani, kesho pia ni siku.
Mimi hotelini ukinunua ugali unajilipia mwenyewe.
Yaani kabisa hotelini na unatoa hela eti unalipia
ugali.
Jamani, tulikuwa na TUNDAMAN hapa. Ametufundisha vizuri kuchiti na mimi kiukweli kabisa nitaendelea kuchiti.
leo